Agosti 26, 2024, Jeshi la Polisi lilitoa taarifa ya mwendelezo wa uchunguzi na mahojiano yaliyofanywa dhidi ya watuhumiwa watatu waliobainika kumuua Samwaja Sifaeli Saidi kwa kumnyonga hadi kupoteza uhai kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili wake katika shimo. Baada ya mahojiano na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, yalibainika mashimo mengine mawili na yalipofukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi aliyekuwa mkazi wa Makuro mkoani Singida, ambaye Nkamba Kasubi mganga wa kienyeji alielekeza atolewe kafara kutokana na kuuza shamba kwa watu wawili tofauti kwa madai kwamba wakifanya hivyo fedha zitarejeshwa. Aidha, katika shimo lingine zilipatikana sehemu za mwili wa binadamu ambazo ilikuwa ni nyonga, mkono wa kulia na kushoto, na tulieleza kwa vile haukuweza kufahamika ni mwili wa nani, uchunguzi zaidi ungehitajika. Baada ya uchunguzi huo na mahojiano ya kina na watuhumiwa ambao ni Selemani Shabani Nyalandu jina maarufu Hango, Saidi Haji Msang'aa jina maarufu Mangu na Nkamba Kasubi, walieleza mwili huo ni wa Selemani Huseni Idi miaka 23 mkazi wa Makuro Singida, ambaye walimuua kwa kumnyonga na kufukia mwili wake kwenye shimo Juni 23, 2024. Mahojiano zaidi yalifanyika na kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi wanaotoa taarifa za kweli na sahihi za matukio yanayotendeka ndani ya jamii ya watu kupotea, askari polisi wataalamu wa ufuatiliaji walifanikiwa kupata taarifa kuwa kuna mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Miraji Shabani Nyandalu amehusika katika mauaji haya, na walifanikiwa kumkamata Agosti 25, 2024 huko katika kijiji cha Misung'aa mkoani Singida akiwa anajaribu kutoroka kwa kutumia pikipiki namba MC 262 CYU mali ya Daudi Msanku ambaye walimuua na kumzika huko katika kijiji cha Porobanguma wilaya ya Chemba jijini Dodoma. Uchunguzi uliendelea na baada ya mtuhumiwa huyo kukamatwa na kukutanishwa na watuhumiwa wenzake, ndipo Nkamba Kasubi mganga wa kienyeji Agosti 27, 2024 alikubali kuwaongoza askari polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo katika kijiji cha Porobanguma tarafa kwa Mtoro wilaya ya Chemba na kuonyesha mashimo sita ambayo walifukia watu wengine waliowaua na kuwazika. Baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika, ilipatikana miili ya watu wafuatao. Wa kwanza ni Seni Jishabi miaka 28 mkazi wa kijiji cha Porobanguma ambaye alipotea toka Machi 3, 2024 na walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Wa pili ni Mohamed Juma miaka 27 mkazi wa Nyamikumbi A mkoa wa Singida ambaye alipotea Mei 15, 2024 na wao wameeleza walimuua kwa kumnyonga kisha kumzika. Watatu ni Daudi Msanku miaka 27 mkazi wa Gawidu mkoani Manyara ambaye alipotea Mei 27, 2024 na baada ya kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu yake kuyahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake alikamatwa nayo Miraji Shabani Nyalandu akijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wanakamatwa na jeshi la polisi mfululizo. Wanne ni Ramadhani Yusufu miaka 26 mkazi wa Kidika mkoani Manyara ambaye walimuua Aprili 2024. Na watano ni Mwekwa Kasubi miezi 4. Huyu ni mtoto wa huyo mganga wa kienyeji ambapo aliuawa Machi 2023. Na wa sita ni Maka Selemani Shabani Nyalandu, miezi 2, ambaye aliuawa Juni 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Selemani Shabani Nyalandu, jina maarufu Hango. Watoto hawa walizikwa wakiwa hai kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramadhani Bakari Kilesa aliyekuwa na miaka 80, mkazi wa Porobanguma, na kutupa mwili wake katika pori la akiba la Swangwa Swangwa. Maiti yake ilipatikana Julai 25, 2024, lakini ilikuwa haijabainika kuwa aliuawa na watuhumiwa hawa hadi jana Agosti 27, 2024 walipokiri kumuua na kueleza sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyamapori, lakini kwa bahati mbaya lengo lao halikutimia. Miili ya watu hawa wote 10 iliyopatikana mkoani Singida, kwa maana Singida miili mitatu na Dodoma 7, hawa wote isipokuwa aliyetupa kwenye pori la Swangwa Swangwa, kwani walibadili mbinu, 9 walizikwa kwa kukalishwa kwenye shimo kwa namna walivyosukumwa na imani zao za kishirikina. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za kweli na sahihi na kuendelea kukemeana kuanzia ngazi ya familia ili kuzuia na kukomesha vitendo hivi vinavyoendelea kutokea ndani ya jamii kwa siri kubwa. Kila mmoja wetu tuelimishane kwa dhati, kwa kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii, ubaya na madhara ya kuendekeza imani za kishirikina, tamaa za mali bila kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, sheria za nchi na miiko katika jamii, kudhulumiana, kulipiza kisasi na wivu wa mapenzi. Uchunguzi bado unaendelea, na kama kuna ambaye atabainika zaidi, umma utafahamishwa.